Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alaziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sadaqallahu alazim. Nimeona niwasomee kipande hiki katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, anatuambia ya kwamba hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, ili mpate kuzingatia yaliyo ndani ya kitabu hiko. Kwa hiyo tumeambiwa tuyazingatie yaliyo ndani ya kitabu. Sasa hapa tujue ya kwamba anayetakiwa kuzingatia ni mtu aliyekuwa na akili kamili na akili iliyokomaa. Na tukirudi katika aya hii kuonesha kwamba mtoto anapofundishwa Qur'ani akili yake haifanani na wewe ambaye leo akili yako imepevuka, inaweza kuzingatia mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu ametulenga kuzingatia Qur'ani yaliyo ndani yake. Kwa hiyo unahusika ndugu yangu katika kujifunza Qur'ani kwa njia yoyote. Insha Allah tulisoma vipindi vyetu vilivyopita maudhuati ambazo za kujua herufi zile za Qur'ani au hurufi alhijaia, ambazo tulisema herufi hizi zinakwenda zinaunda Qur'ani au maneno katika lugha ya Kiarabu. Na insha Allah leo tutasoma mifano mifupi ambayo kupitia darasa zetu zilizopita tuliandika herufi zote, lakini pia tukaziwekea fatha, na fatha inakaa juu ya herufi kama tulivyoelekezana. Sasa leo tutaandika mifano mifupi za darasa zilizopita. Mfano, tunataka tuunganishe maneno. Tunaweza kuandika maneno katika kusoma. Sasa tutaandika leo herufi alif. Hiyo herufi ukiitia fatha itasomeka a, lakini ukiandika herufi nyingine inayofanana na hiyo zikiwa mbili itasomeka a a, pale utasoma a a. Lakini pia ukiandika herufi ba, kama tunavyoona hapa inasomeka ba, lakini hizi herufi ukiandika mbili itakuwa umeandika baba, kwa sababu hii ni ba na hii ni ba, ukichanganya utasema itakuwa baba. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huo, kila herufi utakazoziandika mbili mbili itasomeka kwa utaratibu kama huu, a a ba ba. Na tukiandika labda herufi nyingine mim ambazo zinafanana, itasomeka vile vile ma, na hii ni ma, kwa hiyo mama. Ukiandika herufi nyingine vile vile zinafanana, dali hapa inasomeka da, na hii dali nyingine inasomeka da, itakuwa dada. Na vile vile ukiandika sin ukitia fatha na kuwa saa, na sini nyingine ukitia fatha inakuwa sasa. Kwa utaratibu huu unaweza ukasoma mwenyewe katika zile herufi ulizosoma namna ya kuziunganisha na kuanza kuandika na kujisomea neno moja moja.
Kwa hiyo a zikiwa mbili a a, ba zikiwa mbili ba ba, ma zikiwa mbili mama, da zikiwa mbili da da. Kwa hiyo utaratibu huu ni wa zile herufi tulizotia fatha. Sasa tunakwenda kutoa mfano mwingine kwa herufi zile zile ambazo zina fatha lakini ni herufi tatu. Mfano katika fiili taandika dha, hiyo hapo ni dha, na herufi tutakayoandika hapa mbele itakuwa ni he, ni ha. Kwa hiyo ukiunganisha hapa itakuwa dha na hapa ha. Kwa hiyo ukiunganisha inakuwa dha ha, dha ha. Na hapa mbele tutaandika ba. Kwa hizo herufi zimeachana, hii iko peke yake na hii iko peke yake na hii iko peke yake, lakini ukiziunganisha, ukisoma kwa zote inakuwa dha, na hii hapa ha, dhaha, na hii hapa ba inakuwa dhahaba, dhahaba. Nafikiri tunaenda pamoja. Hizi herufi zina fatha zote. Kumbuka tunasoma herufi zenye fatha zote. Kwa hiyo hapa dhahaba. Na ukiandika herufi nyingine, mfano hiyo dali, kitia fatha nasomeka da, da. Ukiandika kha, ukiandika kha inasomeka dakha, kha, dakha, dakha. Ukiandika lamu, herufi ya tatu, lam inakuwa la. Kwa hiyo hapo unasoma dakhala, dakhala, dakhala. Kwa hiyo ukiunganisha dakhala. Huu ndio mfano ambao tunasema sasa hivi unaweza kuandika wewe mwenyewe kwa kuchanganya herufi. Hapo umeandika dha ambayo ni dhali, umeandika dha, na hii hapa ni ha inakuwa dhaha, na hii ni ba inakuwa ni dhahaba, na hii hapa ni dali, ukiandika fatha hapo juu, ukichora fatha hiyo inakuwa ni da, na hii hapa ni kha ambayo juu ina fatha inakuwa dakha, na hii lamu ina fatha hapo juu, kwa ufupi inakuwa ni dakhala. Kwa hiyo itakuwa umetamka neno dhahaba, hapo umeandika neno dakhala. Na hizi ni maana zake zitakuja zote, na tutakuwa tunaanza kujifundisha pia kuongea lugha ya Kiarabu kupitia haya ya maneno tunaweza kuyafanyia mazoezi. Kwa hiyo ndugu yangu, katika kujifunza huku utapata faida ya Qur'ani kuifahamu vizuri, lakini pia utapata nafasi ya kuongea lugha ya Kiarabu kwa fasaha kabisa bila ya wasiwasi wowote. Inshallah, kwa mifano hii basi nikuombe ndugu yangu, na wewe hapo ulipo, jaribu kuchukua karatasi na peni, jaribu na wewe kuandika andika, lakini pia usisahau kuingia katika channel yetu ya Sana TV. Unaweza ukaangalia comment pale vile vile ukacomment na kuweza kujua kwamba kitu gani hujakifahamu au umefahamu nini au kipindi kinachoendelea unafaidika na nini. Tunataka tushirikiane ndugu yangu Muislamu, ili tuupeleke mbele Uislamu wetu, na tumewalenga kabisa watu ambao ndio wanaanza sasa, hao ndio waliolengwa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatoa support yoyote ili tuwafikie na kuweza kwenda nao sambamba, ili mradi kila mmoja asiwe masuhulia ujue mwenzake kwamba kwa nini hakukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache, tuungane tena kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.